Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Jumo Online TV. Bana, leo nimekuletea exclusive interview mpaka Magomeni Kagera ambapo anapatikana baba yake superstar Tanzania in the world Diamond Platnumz. Hapa ndo kwa mzee Nasibu bwana, kama unavyopaona pa Kinyamwezi sana, ni tofauti na ulipokuwa ukipafikiria wewe. Niko na mzee wangu leo. Mzee, mambo vipi?
Sasa kazi basi alipeleka.
Shwari kama taa. Vibe linaendaje? Harakati, maisha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, unajua pumzi zinunuliwi, namshukuru Mwenyezi Mungu roho inunuliwi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tukiamka muda ukifika basi tutapelekana kuna kupumzika. Nasema Mwenyezi Mungu mkubwa, itu Mungu acha tu Mungu, nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mzee wangu, sasa hivi unafanya kwanza vizuri sana katika social media, YouTube, Instagram na pages zingine. Hivi unajisikiaje kuwa mzee? Naweza nikasema mzee namba moja ambaye ni famous sana Tanzania.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, au pili namshukuru mtoto wangu kunipa chati. Lakini bila mtoto wangu singekuwa na chati kupanda juu sana. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu ampe chati kubwa, ampe power kubwa, awe na maendeleo makubwa. Nadhani mimi mwenyewe kwamba kitu ambacho kinachotokea kwake mtu atahitaji kujua baba na mama. Kwa hiyo kabla yote sijasema, sijazungumza yote, naomba tu Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amtolee maradhi, amtolee nuksi, amtolee balaa, awe kiongozi bora katika muziki wake. Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Sasa hivi mzee wangu tuna mjukuu mpya kabisa kutoka Kenya 254. Bwana, unampokeje mtoto wetu?
Kwanza mimi nashukuru kwa sababu kwanza nilipotokea, kabla hajatokea, kabla mtoto yuko tumboni katika muda wa mama. Kwa hiyo nilifurahi kuitwa, nilisikia raha sana.
Uliitwa.
Niliitwa, nimekuja kwa Malawi ndo narudi njiani. Nikaambia Malawi. Kaambia mzee bwana kuna Alex itabidi uwepo nini. Kwa hiyo nilifika hapa muda ambao sio. Ilikuwa kuna vitu fulani fulani nipe, kabla basi nyinyi nipe tu kadi, kwa kadi zipo nikapewa. Nikaondoka na wife wangu tukaenda kwa kusema kweli zetu za zilikuwepo tulizozivaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tulipendeza, yani kama tulichora kutoka na pale tulipendeza na mipambo ya pale tulitoka kama watu wa kawaida tu. Tulipendeza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu acha tu Mungu.
Mungu acha aitwe Mungu. Kuna moja kati ya watu kibao tu wanaongea kwamba Mzee Nasibu umri wake ushaenda, Mzee Nasibu umri wake ushaenda. Mzee Nasibu kulingana na hadhi ya mwanaye alionayo hataki kufanya mambo anayofanya. Mzee Nasibu haipaswi awe msanii, Mzee Nasibu hapaswi kuimba. Watu kama hao tunawaambia nini pengine?
Mimi si katika solution ya automatic ya kuimba. Na nasema nishawahi kuongea kwamba walitokea wadogo fulani inasumbua watakuja supporter na wengine wengi walikuja. Ila hapa kwenye kipande tu fulani kama kiingizo fulani, yani wao walikuja kama kutafuta kiki ya kutokana na wenyewe waende, ya siwezi nikawakatalia. Yaani mimi sijajipanga kama kusema ni msanii ndio kama msanii, yani shindani na mtu kama msanii, yani shindani na watu kama kina Nasibu wenyewe, sikuja kuwa kwenye kitendo hicho. Yaani mimi ndio kama nipo tu kama ilivyotokea tu. Unajua wasanii watu wazima wako wengi. Lakini ukimchukua mtu mzima sio mtu mzima kupita kiwango. Kuna wengi tu wafariki, wengi kwa watu ambao ni muziki. Yaani tena mpaka wamefia kwenye muziki. Wengi tu wakongwe. Mpaka sasa hivi wapo. Ila mimi imetokea kama kutokea na nikafanya kitu kama kile, watu wakakipenda wakaja kunihoji, wakaniambia kwani usiendelee, nikamwambia itatokea. Kama itatokea nitaendelea.
Hapo hapo.
Nafanya ya.
Ulifanya kama masiara, si ndio? Masiara. Tena masiara kweli kweli, lakini kitu kimekuwa kikubwa mzee wangu. Yaani kitu kimekuwa kikubwa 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 kikubwa. Let's say leo hii hata kwenye masherehe tunasikia dudu la yui aga aga aga. Yaani ni nyimbo ambayo of course haizuiliki, yani popote inapenya, muda wowote, saa yoyote, sehemu yoyote, ni nyimbo ambayo inapigwa na watu wana appreciate. Imefika kipindi mpaka Wakongo wenyewe wa muziki wanasema Mzee Nasibu hajawahi kutoa ngoma kali kama Dudu la Yuyu. Sasa wewe kwa nini umeifanya kimasiara wakati ni ngoma ambayo ina maisha hiyo?
Kweli ile ngoma ile mpaka Nasibu aliniambia baba, hii ngoma umeifanya lakini umefanya masiara, lakini kuna watu wamefanikiwa katika, unajua ngoma sija control ile ngoma sijaiandaa mimi.
Aliandika big line.
Ile ngoma mimi niliitwa tu kama supporter fan.
Sema yeye mwenyewe Sungura ndo alifanyia mchezo mpaka mwenyewe kesho kutwa amejutia ile ngoma. Ile ngoma imekuja kachukua, umechukua watu wengine tofauti, pesa kibao tu.
Kweli kweli. Hilo hata mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali.
Sasa sijaelewa, kuna watu wengine wanafanya vitu kama vya kuotea na hajaelewa kitu kikitoka mara moja kirudi mara pili inakuwa mara nyingi washauri inakuwa tofauti. Sijaelewa inakuwa vipi, lakini ishatokea imetokea. Unajua kama sio riziki inakuwa sio riziki tu. Yeah.
Sasa leo ni weekend. Sitaki sana kumchosha mzee wangu, mzee Abdul Nasib, baba yetu taifa zima. Kama unamkubali Diamond Platnumz, siwezi kuacha kumkubali mzee Nasibu Abdul kwa sababu yeye ndio chanzo cha kumpenda Diamond, ndio chanzo cha kumfahamu Diamond na kila kitu chochote alicho nacho Diamond. Huyu hichi ndio chanzo, wazungu wanaita source. Mzee wangu, niambie ngoma yote kali ya Harmonize ambayo unaipenda.
Mimi ngoma zote nazipenda nyingi tu za Nasibu.
Ya msanii mmoja ya Harmonize.
Harmonize bana, na kwa sababu Harmonize mimi naona kama nyimbo anazoingia za Nasibu mpaka kwa sababu kageza mpaka sauti, mavazi, mafundisho kapewa, yani ni mwalimu wake. Sasa sina haja ya kusema, sema tu nampenda tu, kajitahidi kama Chibu mpaka kaamua kutoka, kajiamua kwa nani. Nasema iko okay tu, hayo matatizo. Na zote nyimbo zake nazipenda.
Unapenda nyimbo zake. Hamna nyimbo hata moja ya Harmonize ambayo unaona hii the best? Yaani mwenyewe ulisikiliza ukasema kweli kijana wangu kampa platform kijana mwenzie.
Hamna, Nasibu zote zikamnyosha zote tu.
Nasibu kanyoka.
Yule yeye mwalimu. Yeye small one ni mwalimu kamnyosha. Unajua bado tena unanyooshwa, bado wanatoka chuoni, basi unajua ushajielewa kwa mfuko kitu gani au uko katika lengo gani au umetimia vipi. Kwa hiyo Nasibu yule kamnyoosha mtu wake yuko okay nini mpaka akaamua kutoka. Kwa sababu nyendo za Nasibu, kuvaa Nasibu, sauti Nasibu. Kwa hiyo ni mtoto wa Nasibu. Mimi na imani hajatoka pale kinafiki wake. Sema akatoka tu, hata mtoto ukikua kwa mama au baba, mimi natoka na kuchea nyumba kidogo na najiangalia maisha, sio mbaya. Kama katoka bila matatizo ya matusi hamna nini. Mimi najua pale pale nyumbani pale.
Pale nyumbani.
Hapa nyumbani kuna siku anaweza akakwama, labda kupewa mawazo fikra akatulia.
Mzee Nasibu Abdul, wewe ni mmoja kati ya wazee wenye heshima zao kubwa, na tumeona Diamond Platnumz kuna baadhi ya matukio anakuweka sana front. Yaani anajua thamani ya baba yake, anajua wewe ni baba, anajua mchango wako katika maisha yake. So wewe ni mmoja kati ya watu ambaye ulihudhuria kwenye sherehe kwanza ya Hamisa Mobetto kipindi anatoka Dylan, ukaja ukahudhuria kwenye baby shower ya Tanasha Donna, lakini this time around hatuja kuona kwenye tukio ambalo limefuata ile la Tanasha. Kwa nini unahisi sababu nini?
Ya, sitaweza kuzungumza sana ila sijaelewa kimpangilio wao jinsi ilivyo na vitu kama hivyo huwezi ukaviforce. Labda muda wao na wakati wao, labda kuna vitu vingine itakuwa labda amenipangia. Muone mzee kwanza apumzike kwa muda mwingine, vitu vingine vinavyofuatia na tukamoja, kwa sababu kuna 40, kuna mambo mengi tulisi hivyo. Na watu wengi wamenienjoy, watu wengi wanakuja wananiuliza hivi hatuja kuona nini? Sababu vitu vingine huwezi ukaforce. Ya, nafanya mimi faza, unajua itakiwa nielewe, lakini haina lazima sana. Afu mimi faza afu babu. Afu mimi na umuhimu wa kuona wajukuu.
Kwanza nikupongeze, wewe ndo mzee pekee ambaye una wajukuu Kenya, Uganda na Tanzania. Sio kitu cha kawaida hicho.
Hiyo ndio maana ukaitwa small lion. Ya, small lion ni simba mdogo ana uwezo wa kutembea mitaa mingi. Hiyo fine, mimi nakubali tu, anakuwa na malengo, anafuatia watoto, ni vitu vya kawaida. Afu bwana mdogo bado anakuwa na uwezo kiasi cha maisha yake. Kwa hiyo anaenda sehemu nyingine, watu wengi wanampenda, wachumba wengi wanampenda. Kwa hiyo kikubwa tu mara nyingi tunasema kwa sasa hivi kama amefika kwa Tanasha, basi atulie, angalie kitu gani cha kufanya na maisha, afanye kitu gani cha kufanya ili atulie. Ili yani akiendekeza itakuwa mimi sijakataa juu hata ikiwa mia sio mbaya. Lakini sasa tatizo kwanza naye atulie sasa hivi, aoe, angalie maisha basi. Small land. Oa bwana. Tulia kidogo.
Siga kama kawaida, unajua pesa si unajua. Sinatia jukuu wengi tani. Wengine watakuja huko itakuwa sawa.
Bwana, tarehe 2 Oktoba mwaka huu 2019 ilikuwa ni birthday ya Lani Small Lani Diamond Platnumz. Tunaona haujamposti kwa nini?
Kwa mimi simu ya uwezo sina unajua. Na kasimu kangu kaka ndo. Sasa hiyo tamposti nani? Bata. Hiyo tarehe 2 mwezi wa 10 79 ndio nilizaliwa. Amana hospitali.
Amana.
Nililala pale kutwa nzima. Toka kanifukuza. Tena Amana mpya nafunguliwa kanifukuza kwanza bana toka mzee bana. Hapa wengi asubuhi nakuja nakuta Sanura. Aba mdodo fresh nini tukamchukua mdodo tukaenda zetu Tandale. Mimi nashangaa tu watu wanaongea watu wanafiki, watu wengine unajua binadamu ndio sio mtu anaongea familia ya mtu kama yeye ndio mzaliwa kwenye familia. Sijui amkataa, sijui nyamea, sijui nini. Yaani anaongea mambo kiundani katika familia. Mimi nashangaga sana na bongo, bongo kiboko hizi. Ila mimi nawaomba mtu wa bongo msipende kitonga, mimi sinaga system za kitonga.
Bwana
Tuligombana kwenye kifamilia, basi sipende kujua kiundani zaidi mpaka ujue. Yeye mimi ni mwanangu, mtoto wangu. Yeye anaitwa Diamond Platnumz, lakini sio Diamond Platnumz, yeye wa michezo. Yeye anaitwa Nasibu Abdul Juma. Usafiri wake na tiza zake za bodi zote azoweka na mikataba yake yote atumie Diamond Platnumz. Ni father take care. Sitaki longo longo nyingi, sipenda hizo.
Bana, naona kama hatumalizi. Mzee Abduli ameongea kwa uchungu kabisa. Yeye anasema bwana, unakujaje front na kuanza kuzungumzia familia za watu wakati familia zako pengine zinakushinda, una matatizo kuliko watu wengine wenye matatizo. So take care, amekwambia apendi longolongo, apendi ubishubishi, so fuatilia maisha yako. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, FFM, from Digrienta, tunataga konki, usahau kusubscribe Juma Online TV ili kuweza kupata notification ya video zetu zote ambazo tutakuwa tunapandisha YouTube. Ukisaidia kushare utakuwa umetisha like noma noma. Tunamaliza hapa, tupigie aga.
Mimi napenda nifungua Jimbo za TV.
Jumo.
Angalia Jimo TV.